Dunia yote imejaa dhiki, sababu yake umasikini, sababu yake wamekosa.
Wakristo tuweni na upendo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwaya, Mungu awabariki. Ninapoendelea kufanya utambulisho na idara ya Wosia na Mirathi katika kanisa la Kijenge, nitaenda kufanya utambulisho kwa wale ambao wamekuwa wakihudumu toka ibada ilipoanza. Somo la lililetwa na Kennedy Mosha ambaye alishirikiana na mashemasi wanne, wawili waliokuwa mbele kupunga kwa washiriki ni Margaret Chua na Ndakanaini Magesa. Wako wanapunga kule, Bwana wabariki sana. Na Kennedy Mosha unaweza kupunga. Lakini somo la fungu kuu pamoja na ombi la kichungaji lililetwa kwenu na William Waziri. Na mimi ninaye simama kama mwenyekiti na kiongozi siku ya leo, kiongozi wa mimbari, naitwa Epimack Laston, ni kiongozi wa idara ya Wosia na Mirathi kanisani. Kwaya iliyomaliza kuimba ni kwaya ya kanisa na wao pia wataendelea kuhudumu kwa ajili ya kumkaribisha mhubiri. Kwa wao watatuletea wimbo wa kwanza kabla mhubiri, na kwa ajili ya kutunza muda ningeomba tumwanze kujipanga. Lakini mhubiri wetu wa leo anaitwa Advocate John Yoyo ambaye atasimama kwa muda mrefu.
Iwe ndogo vipi itaonekana. Giza hata liwe nene vipi, nuru itapenya. Kwa hiyo ndugu, nuru uliyoipata, nenda kwa ujasiri, uwaonyeshe watu. Nenda kwa ujasiri, uwaonyeshe watu. Elekeza watu ukweli, waonyeshe njia. Elekeza watu ukweli, ni wengi wahitaji kujua. Elekeza watu ukweli, waonyeshe njia. Twendeni kote uli Utajitokeza. Tena ni mchungu, kisha unauma sana, lakini ndiyo dawa ya kutuweka huru, lakini ndiyo dawa ya kutuweka huru. Elekeza watu ukweli, waonyeshe njia. Elekeza watu ukweli, ni wengi wahitaji kujua. Elekeza watu ukweli, waonyeshe njia. Twendeni kote ulimwenguni, tuwape ukweli. Neno lake Bwana ni ukweli, taa ya uzima. Nenda uwaambie watu wote ili waokoke, wajue wote kile atakacho Bwana. Huo ndio ukweli uletao wokovu. Huo ndio ukweli uletao wokovu. Elekeza watu ukweli, waonyeshe njia. Elekeza watu ukweli, ni wengi wahitaji kujua. Elekeza watu ukweli, waonyeshe njia. Twendeni kote ulimwenguni, tuwape ukweli. Elekeza watu ukweli, waonyeshe njia. Elekeza watu ukweli, ni wengi wahitaji kujua. Elekeza watu ukweli, njia. Twendeni kote ulimwenguni, tuwape ukweli.
Wasalimu Bwana aliye hai. Kibali kwa mzee wa kanisa, nikaambiwa sio mbaya sana nikisimama hapa. Pekee sana napenda nianze kwa kumshukuru Mungu mpaji wa uhai, ambaye kwa rehema zake na fadhili zake amenipa kibali cha kuja hapa na kushirikiana nanyi katika pendo lake. Aidha, kwa pekee sana ninamshukuru uongozi wa kanisa hili, Mzee Johnson, kwa Kunikaribisha hapa katika kanisa hili la Kijenge. Binafsi ninaona kwamba ni upendeleo wa pekee sana kwangu, na sabato ya leo ni sabato ya pekee sana kwangu. Na upekee wake ni kwamba tangu kuumbwa kwa dunia hii sijawahi kusali Kijenge. Nimeishi Arusha sasa miaka 20, lakini sijawahi kusali Kijenge. Kwa hiyo sabato ya leo kwangu mimi ni ya pekee sana. Neno langu la kwanza kwako wewe uliyekuja kumwabudu Mungu kanisa la Kijenge linatoka katika kitabu kile cha Isaya 41 mstari wa 10, nalo linasema, usiogope, maana mimi niko pamoja na wewe. Usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika na mkono wa kuume wa haki yangu. Wote wanaoshindana na wewe watakuwa si kitu, watatarika. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo neno langu la kwanza. Tuombe. Baba uliyetukuka, saa imefika Baba, neno lako takatifu lihubiriwe. Ni nani mimi Baba atanisimame hapa katika madhabahu haya matakatifu? Mimi ni mwenye dhambi nisiyestahili, lakini Baba, kwa rehema zako zisizo na kifani umenipa kibali cha kusimama hapa. Shuka Baba, ondoa udhaifu wangu, nisionekane mimi Baba, bali ukatamalaki. Neno lako uliloliandaa mchana wa leo kupitia kinywa changu likaweze kuwa ni neno la matumaini. Palipo na huzuni, Baba ukatupe matumaini. Palipo na kukata tamaa, ukatupe matumaini mapya. Palipo na huzuni, ukatupe furaha. Palipo na utengano, ukatupe umoja. Na wana wako tutakapotoka katika ibada hii, tuwe tumesogezwa karibu na msalaba wa Kalvari. Tunaomba katika jina la Yesu, amen. Wapendwa, saa yangu inasema ni saa 6 na dakika, na sijaomba kibali. Kanisa la Adventista wa Sabato, kwa Kiingereza tunasema ni universal in nature. Muda wa saa 6 kanisa ibada zinatakiwa ziwe zimeisha. Ninaomba kibali cha kutumia dakika chache, zitavuka 30. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu nimeipa kichwa kisemacho songa mbele. Keep moving. Songa mbele. Na nimechagua kutumia historia ya wana wa Israeli. Ninataka yao kuanzia kwa muasisi wao Ibrahimu hadi safari zao kutoka Misri kwenda kwa nani. Na kupitia historia hii fupi, ninapendekeza kwako kwa neema ya Mungu uwe na mambo moja mawili ya kutoka nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ninatoa wito kwa wale waliojiandaa sasa kupumzika miguuni pa Yesu. Ni uzoefu wa kawaida katika ibada, mahubiri yakianza tunapumzika kwa sababu tuko mahali salama. Mimi naamini unaniombea. Ninakushukuru sana na ninamtukuza Mungu kwa maombi yako. Lakini nikuombe uahirishe maombi kwa sababu nina muda mfupi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuita Ibrahimu kutoka Uri ya Wakalidayo. Akamwambia Ibrahimu, toka Uri ya Wakalidayo uende nitakapokuagiza, na huko nitakapokuagiza nitakufanya kuwa taifa kubwa. Nitakubariki, nitawabariki wanaokusaidia, nitawalaani wanaokusumbua. Ibrahimu akatoka kwa ujasiri mkubwa kwa sababu alipewa uhakika wa kuwa taifa kubwa. Ibrahimu na mkewe Sarai wakiwa bado sio wazee sana, ana miaka 75, wakaanza safari ya imani, safari ya kuwa taifa kubwa. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa 10, mwaka wa 15, hawana mtoto hata mmoja. Na wanajiuliza, taifa kubwa na kuwaje na zeheka?
Ibrahimu anafika mahala fulani na anatafuta sasa mbinu binafsi za kutafuta namna. Huenda Mungu amesahau, huenda Mungu alikusudia awe ni ajiri. Ibrahimu anachukua mtumishi wake, ana manuva, lakini habari njema, akiwa katika umri wa miaka 100 ndipo anampata Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia Isaka anampata Yakobo na Esau. Kupitia Yakobo anawapata wajukuu 12: Reuben, Simeon, Lawi, Yuda, Isaka, Zablon, Dan, Gad, Asher, Yusufu, Benjamin. Bwana Yesu asifiwe. Wajukuu 12 wa Ibrahimu wanatengeneza taifa kubwa, na hili taifa ndilo lilimleta Yesu duniani. Kwa nini useme amina? Ibrahimu alisubiri miaka 25. Mchana wa leo uliyekuja kumwabudu Mungu, Ibrahimu, ninaongea na wewe. Yawezekana umekuwa ukisubiri ahadi yako ya kuwa taifa kubwa, na yawezekana sasa ni jioni kwako, yawezekana umechoka, yawezekana umetafuta hata mbinu mbadala. Mchana wa leo nimekuja kukutia matumaini kwamba Mungu tuliyekuja kumwabudu mchana wa leo ni Mungu anayeweza. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi zake ni za kweli, akisema anatenda alivyotenda. Anachohitaji kwako ni kuendelea kusonga mbele, na ndiyo maana mchana wa leo ninakuja kwenu na wito wa kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema niite nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Mchana wa leo Bwana anahitaji uendelee kumuita, endelea kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wajukuu wa Ibrahimu 12 wanamchukua mdogo wao mdogo Yusufu, wanamzika kwenye pango. Wakasema, habari yako imeisha bwana mdogo, ndoto zako za kuwa kiongozi, ndoto zako za kututawala tukuone sasa. Uko kwenye pango, kwa heri bwana mdogo, mwenye koti yenye rangi nyingi, kila siku umeota tumekuzunguka ni watumwa wako. Lakini Mungu anafanya muujiza. Yusufu akiwa pangoni, kaka yake mmoja anamuiba na kumuuza kwa wafanyabiashara. Mungu anafanya muujiza wa pili, wafanyabiashara wanamuuza Yusufu kwa Potifa. Mungu analeta muujiza wa tatu, Yusufu anakubalika katika nyumba ya Potifa. Na kijana mdogo mjakazi kutoka kwenye pango, kutoka kwenye ujakazi, anakuwa ni waziri mkuu wa nchi ya Misri. Kwa nini useme amina? Anapokuwa waziri mkuu, shida yake haikuwa kulipa kisasi kwa wale waliomtupa kwenye pango. Badala yake anaalika familia nzima, sio watu 12 tena, na watoto wao na wajukuu wao, watu 70. Anawachukua, anawapeleka Misri. Kwa sababu ni waziri mkuu, anawatengea kijiji chao, kijiji cha Goshen. Wanaishi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo ninazungumza na Yusufu ambaye umekataliwa. Pengine watu unaokaa nao wamekuzika kwenye kaburi la dharau na wanaona una kitu, huwezi kufanya kitu chochote bila wao. Wao ndio wako juu yako. Yawezekana uko katika pango la kukata tamaa. Yawezekana ni mwili wako, yawezekana ni uchumi wako, umekata tamaa, una matumaini, unafikiri habari yako imeisha. Mchana wa leo nimekuja kukutia matumaini, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu uliyekuja kumwabudu mchana wa leo anaweza kukutoa kutoka kwenye pango mpaka kwenye vilele vya juu kabisa vya mafanikio. Anachohitaji kwako kusonga mbele, endelea kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya Waibrania ambayo ndiyo tafakari yetu mchana wa leo yakaendelea. Yusufu akafa, miaka ikasonga, maisha yakaendelea. Wakiwa Goshen, maisha ni mazuri kwao, wanao umeme wa Mungu mchana Umeme ukikatika Misri, ndicho Biblia inasema wao walikuwa na umeme wao wa pekee, Mungu akauleta. Lakini baada ya muda akaja Farao asiyejua waziri mkuu, na hawa Waibrania wakawa watumwa. Miaka 400 ikapita, wakatumika kama watumwa, na kilio chao kikawa kizito, mateso yao yakawa makali, na Biblia inasema kilio chao kikamfikia Mungu. Wapi wapendwa? Mbinguni. Na Mungu anaposikia kilio chao ndipo anamtuma Musa kuja kuwakomboa. Ni idhini ya Mungu iliyotoka mbinguni kwamba hawa watu imetosha, sasa watoke. Kwa sababu idhini ilikuwa ni ya Mungu, Farao alileta jeuri, Farao alileta ubabe, Farao alileta unajimu na uchawi. Habari nzuri, Mungu akitoa idhini hakuna wa kuzuia. Kiingereza nakasema, when God says yes, all other speakers are noise makers. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya idhini ya Mungu, fimbo ya Musa inatafuna nyoka wote wa Farao. Ubabe wa Farao, mapigo yakaanza. Pigo la kwanza, la pili, la tisa, 10, wazaliwa wote wa kwanza wa Misri wakalala. Farao anaangalia kwa macho yake, prince kijana wake amelala, na taifa zima wamepoteza wazaliwa wa kwanza. Farao akanyosha mikono juu, kiburi chali, watu wa Mungu wakatoka. Majenerali wanashuhudia kwa macho, maaskari wanashuhudia kwa macho, jeuri yote inaisha. Wana wa Israeli wakaimba wimbo wa ushindi, watu 600,000 wakatoka. Na fungu tulilosoma msomaji anasema it was a bold move, walitoka ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo nimekuja kukualika kutoka kwenye kifungo chako kwa ujasiri, kwa sababu Mungu ameagiza. Pendwa mshiriki wa Kijenge, siyajui maisha yako, na yawezekana wewe pia uyajui ya kwangu, lakini jambo moja ninajua hakika, kila mmoja katika ibada ya leo unacho kifungo chako, kila mmoja wetu, na ninaamini unacho kifungo, sababu Biblia inasema Ufunuo 12:12, ole wa nchi na bahari, kwa sababu Ibilisi amefanya nini wapendwa? Ameshuka. Kwa sababu ya kazi ya yule mshtaki wetu katikati yetu, kila mmoja wetu ana kifungo chake. Yawezekana ni uaminifu katika ndoa yako, yawezekana ni maisha ya usafi wa Kristo, yawezekana ni uaminifu wa kurudisha sehemu ya 10 ya mapato yako, yawezekana ni macho yako ni ya kiburi, yawezekana ni ulimi wako unanena mambo yasiyostahili, yawezekana ni miguu yako ukitoka hapa unapopeleka, yawezekana ni mikono yako. Siyajui ya kwako, huyajui ya kwangu, lakini habari njema mchana wa leo nimekuja kuwatangazia kwamba Mungu tuliyekuja kumwabudu ni Mungu anayeweza kutufungulia vifungo vyetu. Kwa nini useme amina? Kila moja katika kifungo chako, yale ya sirini, yale yanayojulikana, yale yasiyojulikana, tunaye mtu mmoja, ni Mungu na ni Mungu peke yake. Akiagiza mchana wa leo ufunguliwe, hakuna atakayeweza kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari njema. Yeye miaka 2000 iliyopita alikufa kwa ajili yako, alimwaga damu kwa ajili yako. Anasema njooni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Mjivike nira yangu na mjifunze kutoka kwangu. Anasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama ilivyo bendera, hakika nitazifanya kuwa safi kama ilivyo theluji. Ndiye wito wake ninaoleta mchana wa leo, na yuko tayari kutuondoa na vifungo vyetu, yuko tayari kujitakasa. Anachohitaji kwako kusonga mbele na safari yako ya imani. Kwa nini useme amina? Wana wa Israeli walitoka kwa ujasiri mkubwa. Miaka 400 Wazee, mababu wamezaliwa hawajawahi kuwa na uhuru, leo wako huru, wanatembea. Lakini Biblia inasema walikuwa wakiongozwa na wingu. Mchana kivuli, usiku nuru, na wakalazimika kulifuata wingu. Wingu likawaongoza, bahati mbaya, bahati nzuri, likawafikisha kwenye bahari ya Shamu. Mbele bahari, nyuma jeshi la Misri, upande mlima, upande mlima, njozi zikaisha, matumaini yakaisha, lawama zikaanza, wakamlaani Musa. Hivi Musa, hapakuwa na makaburi? Kwa nini umetuleta kufa hapa hivi kifo kibaya? Ndipo Musa akasimama akasema, Wamisri mnaowaona msiogope, msifadhaike, kwa sababu hawa Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Wapendwa, ninataka niamini kila mmoja wetu aliyoko hapa anayo bahari yake ya Shamu. Unako hali ya kukata tamaa pale njozi zinapoisha, yawezekana ni baba wa familia, karo zinahitajika, suluhisho linahitajika, wewe ndiye wa kutoa suluhisho na hauna suluhisho. Yawezekana ni mwili wa damu na nyama, kumeambiwa na daktari, basi hali yako ni hivi. Kwa maarifa ya kibinadamu hakuna namna. Hiyo ni bahari yako ya Shamu. Na mchana wa leo nimekuja kukutia matumaini, nimekuja kukutangazia kwamba huu ao wa Misri unaowaona katika maisha yako, hivyo vitisho unavyoviona katika maisha yako hautaviona tena. Huo ugonjwa unaokukosesha raha hautauona tena. Shida ya uchumi inayokukosesha raha hautaiona tena, kwa sababu yupo Mungu anayeweza kuviondoa. Bwana Yesu asifiwe. Walivuka bahari ya Shamu, na Biblia inasema changamoto ya bahari ya Shamu ilivyoisha, waliimba kwa furaha. Mariamu aliongoza wimbo wa ushindi kwa furaha, wakaendelea, wakasonga mbele, safari ikaendelea, wakafika Mara. Shida kubwa zaidi ya bahari, maji ni machungu, hakuna kitu unachoweza kula, hewa ipo, watu wapo, lakini maisha hakuna kwa sababu maji hayanyweki. Rafiki zangu wale wa Mara, nimewaona hapa wengi. Ukienda Mara kule Mara, Mara. Sasa unaingia Mara, jipange. Mara maana yake ni uchungu. Wakafikia uchungu, lakini habari njema, kwa sababu ya Mungu aliyekuwa katika maji ya Mara na Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo kutia matumaini kwamba katika wako mara yako kwa Mungu yule yule wa Musa, na ndiye mchana wa leo yuko katikati yetu na yuko tayari kututegemeza. Kwa nini tuseme amina? Safari ikaendelea. Msomaji wetu alisema walivyotoka Mara wakafika sehemu. Nilitamani uendelee kusoma, niliona utachoka sana mtu wa Mungu, nikasema ufikie fungu la 9. Wakafika Elim, kulikuwa na chemichemi za maji 12. Wapendwa, Elim ilikuwa ni sehemu ya kurefresh. Kiingereza nasema refreshment. Shida zimekuwa nyingi, mara wanajeshi, mara maji. Sasa wamefika Elim, mambo yako tambarare, maisha yamekuwa matamu, mambo hayana shida. Na kwa sababu Mungu aliagiza waendelee kusafiri, wakaendelea na safari. Mchana wa leo nimekuja kukutia moyo. Yawezekana katika ibada ya leo, baba, mama, dada, huko Elim mambo ni mazuri, pesa hipo, maisha yanaenda, watoto wanasoma, huna shida. Nimekuja kukutia moyo kwamba hakuna kupumzika, endelea na safari. Bwana Yesu asifiwe.
Usije ukaseto, usije ukatulia Elim, kwa sababu Mungu aliyekuita hanahitaji ufike Kanani. Na Kanani yetu, watu wa Mungu, Kanani yetu siyo Elim. Mungu anahitaji tuendelee kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Walivyotoka Elim, Biblia yangu inasema Musa sasa ni mzee, na kwa sababu ya uzee Musa anastaafu, anakabidhi kijiti kwa Joshua. Musa analala katika mlima Horeb, katika kilele cha Pisga, baada ya kukabidhi kijiti. Na huyo kijana mwenye nguvu Joshua analikusanya taifa la Israeli, wanavuka mto wa Yordani. Tukio la pili la nguvu linatokea Yordani kwa kutumia sanduku la agano. Sanduku la agano, makuhani wanapokanyaga mto wa Yordani, mto ukasimama, watu wa Mungu wakapita, kwa sababu ya uwepo wa Mungu uliokuwa juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakavuka Yordani, wakafika Jeriko, kwa sababu ya uwepo wa Mungu uliokuwa juu yao, kuta za Yeriko zikabomoka kwa kuzunguka mara ngapi wapendwa? Mara 7. Wakavuka Ai, wakashinda, wakapiga vita na makabila yote ya Kanani, na wakatokea Wagibeoni wema, wakatengeneza njama ya kuwaibia, wakajifanya ni watu wametoka mbali. Tumesikia habari zenu mlivyoshinda, sisi tumekuja tuwe watumwa wenu. Na ndipo Joshua anajisahau, anaingizwa, samahani nisitumie lugha ambayo sio rasmi, anaingizwa mkenge. Bwana Yesu asifiwe. Anaingia kwenye mkataba na Wagibeoni wema. Alafu mataifa mengine, kwa sababu Gibeoni ilikuwa ni taifa lenye nguvu, wakasema Gibeoni umeenda kutusaliti, wakakutana kwenda kumwadhibu Gibeoni. Na kwa sababu Gibeoni ni rafiki wa Joshua, Joshua anaenda kumtetea Gibeoni, lakini Mungu wake alivyo mwema akajikuta hivi vita akimaliza atapigana tena, kwa sababu watakuwa wamewamaliza wote. Na ndipo Mungu anamsaidia Gideoni. Gideoni anamlilia Joshua, samani, Joshua anamlilia Mungu. Jua linaenda kuzama, vita ni vikali, kwa sababu ya uwezo wa Mungu jua likasimama. Bwana Yesu asifiwe. Jua likasimama siku ya kwanza, siku ya pili, Biblia haisemi ilisimama muda gani, lakini jua lilisimama. Bwana Yesu asifiwe. Jua lilisimama mpaka vita vile vilivyoisha, na baada ya vita vile kuisha, Joshua hakupigana vita vingine tena. Aliwaita wana wa Israeli, akawakusanya, akawakumbusha mambo yote ambayo Mungu aliwafanyia kuanzia usiku ule wa Pasaka walivyotoka kwa ujasiri, na mwisho akawaambia, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi pamoja na nyumba yangu nitamtumikia nani? Mchana wa leo nimekuja kukutia matumaini kwamba Mungu tuliyekuja kumwabudu anaweza kusimamisha jua la maisha likisimama ili ufanikishe jambo lako. Bwana Yesu asifiwe. Anachotaka kwetu mchana wa leo, chagua hivi leo unayemtumikia. Wewe na nyumba yako unaalikwa kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunapoelekea katika mwisho wa tafakari yetu mchana wa leo, ninamwalika yule msomaji wetu, amesoma kwa ufasaha sana, tusomee kile kitabu cha Waebrania 12, ndipo ambapo wito wetu upo. Waebrania 12, tafadhali.
Waebrania 12 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Mstari wa pili, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Utakapoenda nyumbani kwako nitakualika usome tena fungu hili tena na tena. Wapendwa, ninapohitimisha tafakari yetu fupi mchana wa leo, ninachukua mambo matatu katika fungu hili. Tumezungukwa na wimbi kubwa la mashahidi, na kwa sababu tunao mashahidi, mashuhuda wa kutufundisha, tunaalikwa kufanya mambo mawili, na ndio wito wetu mchana wa leo, na ndio wito wa Mungu mchana wa leo. Jambo la kwanza, tupige vita kwa saburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno yangu ninakualika mshiriki wa Kijenge mchana wa leo, kimbia mbio yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu hapa anayo mbio yake. Lugha ya Kiingereza wanasema tailor made race. You have your race. Run your race. Bwana Yesu asifiwe. Kimbia mbio yako. Mbio yako sio mbio yangu. Huyajui nilikotoka, hujui nilikofika, hujui nitakapokwenda, lakini Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekutoa ulikotoka Kigoma, Upareni, Mara, Mwanza kuja Kijenge, ndiye anajua mwisho wako aliyokupangia. Kimbia mbio yako. Usifate mzee wa kanisa, usifate mchungaji, usitafate mshiriki mwenzako, muangalie Yesu, kwa sababu ndiye mwenye kuanzisha na kukamilisha imani yako. Kimbia mbio yako. Kimbia mbio yako. Unapokimbia mbio yako, ninakurudisha kwenye fungu lile la Hesabu 33. Unapokimbia mbio yako, kwa wana wa Israeli Mungu alimwamrisha Musa kuweka alama. Unapokimbia mbio yako, wapendwa, kumbuka alama. Kumbuka ulikotoka. Ninazungumza na watu wazima walioko hapa. Miaka 30, miaka 40, ulikuwa wapi? Ulikuwa ni kijana, hakuwa na mtoto, haukuwa na future, haukuwa na chochote. Leo ni baba mtu mzima. Unao watoto, unao wajukuu, Mungu amekubariki. Weka alama na ujue ni kwa jinsi gani Mungu amekubariki. Huwezi kujua umepiga hatua kiasi gani usipoweka alama ya mionzo ile unapokimbia mbio yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na vijana walioko hapa. Miaka 5 iliyopita, miaka 6 iliyopita, haukuwa na kazi, haukuwa na mke, haukuwa na mtoto. Leo umefika ulipofika. Je, unaacha alama gani? Acha alama. Bwana Yesu asifiwe. Kimbia mbio yako, na katika mbio yako acha alama ya kufanya watu wakukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Usizaliwe Arusha alafu ukafa Arusha. Songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kimbia mbio yako, songa mbele na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Unapokimbia mbio yako, jambo la pili katika Waebrania 12, muangalie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Muangalie Yesu, na ni Yesu pekee. Waebrania anasema mwenye kuanzisha na kutimiliza imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wako una shida, muangalie Yesu. Una shida ya uchumi, muangalie Yesu. Katika maisha haya wapendwa, ni mtu mmoja peke yake katika dunia hii ya dhambi ambaye atakuangusha. Ukimwangalia rafiki, ukimwangalia mchungaji, ukimwangalia nani, watakukumbusha. Lakini habari njema, tunaye Yesu ambaye miaka 2000 iliyopita alikufa kwa ajili yako, na ndiye mchana wa leo anakualika muangalie yeye na yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kimbia mbio yako, lakini kwenye hiyo mbio muangalie Yesu. Jambo la tatu, acha dhambi na mizigo michache ituzingayo. Acha dhambi. Mungu tuliyekuja kumwabudu anahitaji tuache dhambi. Anahitaji tuwe watakatifu. Mchana wa leo ninawaletea wito wa kudumu kwenye utakatifu. Waibrania 12:44 wanasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu pasipokuwa nao. Tafuta utakatifu. Dumu katika utakatifu. Dumu katika maombi.
Wapendwa, neno la Mungu linahitaji tudumu katika maombi. Katika maisha haya mara nyingi tunaomba katika kipindi cha crisis. Mambo yakiwa mabaya ndo tunaomba. Hatuombi wakati wa raha. Omba kwenye raha, dumu katika maombi, dumu katika kutenda wema. Wagalatia anasema msichoke, Wagalatia 6, msichoke kutenda wema, maana mtalipwa kadri mlivyo panda. Bwana Yesu asifiwe. Dumu katika utakatifu, dumu katika maombi, dumu katika kutenda wema, dumu katika imani, dumu katika imani, dumu katika kutoa shukrani. Tumshukuru Mungu kwa mambo yote. Mara nyingi katika maisha haya hatumshukuru Mungu kwa mambo yote. Lugha ya Kiingereza Biblia inasema in everything, kwa kila jambo. Umefika nyumbani, umeambiwa Bwana Eric, mtoto wako mkubwa mpendwa amelala usingizi wa mauti. Neno la Mungu linasema sema asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Dumu katika shukrani. Mungu tuliyekuja kumwabudu anahitaji tushukuru kwa kila jambo. Jambo la mwisho ninapohitimisha hotuba yangu mchana wa leo, tunapokimbia mbio yetu, tunapomwangalia Yesu, tunapodumu katika utakatifu, jambo la mwisho wapendwa, usiende peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari yako ya maisha tunao ushuhuda wa Yesu Kristo ambaye anatuambia usiogope, kwa maana yuko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu aliyetuumba yuko pamoja nasi na ameahidi atakuwa pamoja nasi milele na milele. Nguvu zake ziko juu yetu. Kwa wana wa Israeli tuliochambua maisha yao, walifanya yote waliofanya kwa sababu nguvu za Mungu zilikuwa juu yao. Kwa sababu ya nguvu za Mungu walivuka bahari ya Shamu. Kwa sababu ya nguvu za Mungu juu yao, maji ya Mara yalibadilika. Kwa sababu ya nguvu za Mungu juu yao, kuta za Yeriko zilibomoka. Nimekuja kukutia moyo kwamba Mungu tuliyemwabudu, tuliyekuja kumwabudu, nguvu zake ziko juu yako. Endelea na safari yako. Na habari njema, hata katika ibada ya leo yuko sasa juu yetu. Katika kitabu cha Mwanzo anaitwa uzao wa mwanamke. Katika kitabu cha Kutoka anaitwa mwana kondoo aliyechinjwa. Mambo ya Walawi anaitwa kuhani. Katika kitabu cha Hesabu anaitwa wingu lililowaongoza wana wa Israeli. Katika kitabu cha Joshua anaitwa captain wa jeshi la Bwana. Neno la Mungu linasema Joshua aliamuka asubuhi akakutana na mtu, na yule mtu akamuuliza Joshua, akamuuliza yule mtu, wewe uko upande gani? Akajibiwa Joshua, siko upande wako wala upande wa maadui, bali mimi niko upande wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye Yesu ambaye yuko upande wa Bwana na yuko juu yetu na yuko tayari kutusaidia. Katika kitabu kile cha Danieli, ndiye mtu wa nne katika moto wako. Mfalme aliwaita makamanda wake kuwauliza kwamba tulitupa watu watatu katika moto, sasa ninawaona watu wanne. Mtu wa nne alikuwa ni Yesu Kristo, na ndiye aliyewasaidia Shadrach, Meshach na Abednego wasiteketee. Mtu wa nne wapendwa, yuko katika masumbuko yako na yuko katika ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye mtetezi wako. Ayubu anapokusanywa na rafiki zake wanamshawishi amtukane Mungu, anasema ninajua mtetezi wangu yupo na mwisho wa siku atasimama. Wapendwa, nimekuja kuwatia moyo kwamba mtetezi wetu yupo na mwisho wa mahangaiko yote atasimama. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Ezra ndiye mwandishi mwaminifu. Kitabu cha Nehemia ndiye anayejenga kuta zilizobomoka. Katika maisha yako ziko kuta zilizonyofoka.
Mchana wa leo tunaye Yesu mjenzi na yuko tayari kutukarabati na kutufanya tufae kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mathayo anasema jina lake ni Imanueli, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Mchana wa leo Imanueli yuko pamoja nasi. Katika kitabu cha Marko anasema ndiye Bwana wa Sabato, miracle worker. Bwana wa Sabato yuko Kijenge, anaabudu na sisi na yuko tayari kufanya miujiza katika maisha yako. Katika kitabu cha Luka anaitwa mkate wa uzima na ndiye yuko pamoja nasi. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume anaitwa Roho Mtakatifu waliowatokea mitume siku ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Wakorintho, Kiingereza anasema justifier, ndiye haki yetu. Katika kitabu cha Ufunuo, mwisho wa Biblia, anasema yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ni mfalme wa wafalme, na mchana wa leo yuko Kijenge. Mfalme wa wafalme yuko Kijenge na amekuja kukutana na washiriki wa Kijenge. Ninakusihi kwa neema ya Yesu usije ukakosa kukutana na mfalme wetu. Neno la mwisho katika Biblia, Ufunuo, anasema neema ya Yesu, neema inayotoka kwa Yesu iwe nasi sote milele. Amina. Bwana atubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naamini wote tunabarikiwa. Wangapi wanasema wanabarikiwa na mafundisho yaliyotolewa na mhubiri wa leo? Amina. Kwa kuendelea kupokea na kutafakari yale yaliyofundishwa, tutakuwa tukiimba wimbo namba 72 tukiongozwa na kiongozi wa nyimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaomba, ninatoka kanisa la Olosiva. Nimetambua watu wengi wananihusisha na Mjini Kati. Nilikuwa mshiriki wa Mjini Kati, nilikuwa mzee wa kanisa Mjini Kati kwa miaka ya nyuma. Kwa sasa nimetokea kanisa la Olosiva. Na kwa utaratibu wa tamaduni wa kanisa letu la Adventista, ninaomba nione mikono. Nikienda mimi ni mzee kiongozi, nisije nikatoa salamu kwamba nimetoka Kijenge wamewasalimia. Nataka nione kama kuna watu wanaowasalimia watakatifu wa Mungu Olosiva. Asante sana. Basi tuombe. Tunasema asante Baba kwa neema yako. Tunasema asante Baba kwa sababu umenena nasi. Baba, imetosha. Acha watu wako wakapumzike. Tunaomba baraka zako Baba ziwe juu yetu, ziwe nyuma yetu, ukiendelea kututegemeza. Na mwisho wa yote Baba, tuandae kwa ajili ya kuja kwako. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu. Amen.
Bwana asifiwe. Na hapa ndio tunafika mwisho wa ibada yetu asubuhi na mchana wa leo. Vipindi vya mchana tutakuwa na semina ambayo itakuwa inatolewa na wanasheria wetu walioko kanisani. Hiyo semina itakuwa baada tu ya muhtasari wa lesoni mchana wa leo. Kwa hiyo kama lesoni muhtasari utaanza saa 9, then baada ya saa 9:30 tutakuwa tayari kwa ajili ya semina ndogo ambayo itakuwa inaendeshwa na mwanasheria wetu kanisani kwa ajili ya yale mambo yanayohusiana na mirathi ama wosia ama mambo yote ya kisheria. Kwa karibuni kwa ajili ya semina hiyo, usipange kukosa. Na tunapofikia mwisho wa ibada ya leo, kiongozi wa nyimbo utatuongoza wakati wa kutoka na wimbo ama kwaya. Kwaya ya kanisa watakuwa wanatuongoza kwa ajili tunapotoka.
Imekwisha haribu mioyo ya watu wengi, kila siku wanawaza maovu moyoni mwao. Sheria za Mungu wameziacha, tena wamekengeuka. Moyo wangu, moyo wangu, Bwana uniokoe. Moyo wangu, moyo wangu, Bwana unirehemu. Tengeneza moyo wangu Bwana, nisafishe kwa hisopo. Moyo wangu, moyo wangu, Bwana uniokoe. Moyo wangu, moyo wangu, Bwana uniokoe.